Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Leo ni siku njema kabisa ya Februari 4 mwaka 2020. Na kukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti kama kila inavyokuwa kila asubuhi tunakutana kuziangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu pia na leo tuziangalie habari kwenye magazeti haya, lakini kumbuka kwamba kila siku ya Jumanne huwa tunakuletea matoleo maalum ya Afrika Mashariki. Yaani magazeti haya HabariLeo na Daily News yanakuwa na habari ambazo zimetokea kwenye ukanda huu mzima wa Afrika Mashariki. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na nakala gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema JPM atoboa siri kuhusu uteuzi wa viongozi. Ni uteuzi ambao ameufanya hivi karibuni na kuwaapisha jana jijini Dar es Salaam Ikulu. Lakini pia salamu za rambirambi za gubika kuagwa miili ya waumini, sakata la kukanyaga mafuta Kilimanjaro pia ni nyingine hiyo, ambapo pia rais alitoa neno kama tamko la serikali kuhusiana na sakata hilo. Lakini pia Tanzania yajipanga zaidi kupambana na saratani ni nyingine pia hiyo, unaweza ukaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Na IMF yapongeza ripoti ya fedha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa uwazi. Pia ni nyingine hiyo ambayo unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye upande wa michezo na burudani kubwa ni ushindi wa mpa ahueni kocha wa Yanga, ni kubwa hiyo ya michezo. Lakini pia Simba yajipanga kufikia point 50 ikiwavaa Polisi Tanzania, nyingine hiyo. Watanzania wawili tu wafuzu kuelekea mashindano ya magari Afrika Mashariki, pia nyingine hiyo ambayo imepewa uzito kwenye ukurasa huu wa michezo. Na Tanzania mwenyeji mashindano ya volleyball ya ufukweni kuelekea michuano ya kufuzu Olympic, pia nyingine hiyo ya michezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa HabariLeo, kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele, Magufuli asema tusizuie shughuli za kidini. Ni kubwa hiyo, lakini pia ataja sifa za wateule wake wapya. Ni habari kubwa hizo ambazo tutazipata kwenye gazeti hili. Nyingine ni wanajeshi 10 wafa wakifanya mazoezi. Lakini pia waendesha bodaboda Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzisha benki yao. Pia nyingine hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kwenye mchezo na burudani utapata kubwa inayosema sasa tuna nguvu ya ubingwa. Hayo yamesemwa na Eymael. Lakini pia Simba hesabu nzito kwa Polisi Tanzania, na Samatta awahadharisha wa Tanzania. Ni baadhi tu ya habari pia ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo kwa leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utasoma si tu habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tutaendelea kukuhabarisha kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24 kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Kama haujasubscribe basi fanya hivyo ili upate habari hizo, lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti ya leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.